Naitwa Johari Kachwamba, ni meneja uhusiano kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, TFS. Kama mnavyofahamu, TFS kwa eneo la Rufiji nasi tuna misitu. Kwa hiyo wana Rufiji ni wahifadhi wenzetu, tuna misitu zaidi ya 10 ambayo ni zaidi ya hekta 32,000. Kwa hiyo kwanza tunatoa pole kwa wana Rufiji, Kibiti na maeneo mengine ambayo wamepata changamoto. Kamishna wa hifadhi wa TFS anatoa mchango wa shilingi milioni 20 kwa ajili ya kuwashika mkono katika kutatua changamoto ambazo wanapitia katika kipindi hiki. Kwa hiyo kwanza tunatoa pole kwa walioathirika, tunatoa pole kwa mkuu wa mkoa na Watanzania wengine ambao wanapitia changamoto hii ya mafuriko. Tutaendelea kushikana mkono mpaka pale tutakapovuka kipindi hiki.
Kwa nafasi hii kwanza niwashukuru sana wenzetu wa TFS kwa msaada ambao wametuletea. Wametuletea milioni 20 fedha za Kitanzania ambazo zitasaidia kuweza kutoa huduma kwa wenzetu waliopata changamoto ya mafuriko wilaya ya Rufiji na Kibiti. Lakini mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha sisi sote kuwa hapa kuweza kukamilisha tukio hili. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuhudumia Watanzania na misaada ambayo ametupatia kwa sisi wakazi wa mkoa wa Pwani, hasa watu wa Rufiji, Kibiti, lakini na Tanzania nzima ambapo wamepata changamoto kama ambayo tunaendelea nayo. Lakini kubwa zaidi nimewashukuru wenzetu wa TFS, lakini nafahamu kwamba haya wanaofanya wanafanya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Tunafahamu Mheshimiwa Rais ndiyo mwanamazingira namba moja, sio katika nchi yetu, lakini mpaka duniani kote tunafahamu amefanya jitihada kubwa kuhakikisha tunafanya jitihada kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa hilo alilofanya TFS tunawashukuru. Tunajua TFS pale pale Muhoro tuna changamoto bado ya wananchi ambao wako kwenye eneo ambalo si salama sana, lakini TFS imetupatia eneo ambapo tunahamisha watu wetu watahamia pale. Lakini kubwa zaidi tunajua mnafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na nishati safi. Kwa hiyo fedha hizi mlizotupatia tutazitumia kwa ajili ya kutoa huduma, lakini tunafahamu mnafanya jitihada kubwa za kuhifadhi mazingira pamoja na swala la nishati safi, na naamini haya ndio ambayo yataweza kutusaidia mbele ya safari tunapokwenda kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira.